الطيبين الطاهرين وأزواجه الكرام أمهات المؤمنين ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم الدين. Nimeambiwa na nimekubali nilivyoambiwa niseme neno kisha nimkaribishe akhana al-Fadhil wal Ustadh al-Kamil min Kenya liyulqiya al-kalima ala masami hadharatikum. Mimi sitaki kusema lolote kwa sababu yamekushasemwa mazuri na usiku umeshavuka katikati. Na al-akh al-Fadhil mgeni wetu huyu kesho anasafiri kurudi Kenya. Kwa hivyo anahitaji pia upate muda utakaomsaidia kupumzika kwa ajili ya kuamkia hiyo safari. Na waomba watu wote mliohudhuria katika hadhara hii, kabla shekhe hajasimama, pamoja na mawaidha mazuri yote yaliyotolewa, asipatikane mmoja wenu kabisa akakosa kusali alfajiri ya leo. Sheikhana al-Fadhil, nurahibu bik wa haulai an-nas fi intidharika litulqi al-kalima amamahum wa yaktubu Allahu ta'ala dhalika fi mizani hasanatikum. Fadhal mashkuran wa ma'juran.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Qawakum Allah.
Barakallahu fiik.
Wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha an-nashwana. Aina almuhibbun? Aina almuhibbun alladhina alayhim badhlu an-nufusi ma'a an-nafaisi hana la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa illa bihi inta'ashu wa adhhaba rana fahtajat al-arwahu tashtaqu al-liqa wa tahinnu tas'alu rabbaha ar-ridwana. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anara al-wujud binuri sayyid al-wujud. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sahib al-hawd al-mawrud wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faya ahbab rasulillah, Michael Hart huyu ni mmoja katika wanazuoni ambao wametakhasas katika ilmu al-fadai. Katika bahthi yake, research yake, akataka kuandika watu 100 ambao kwamba wameweka historia katika ulimwengu. Akafanya bahthi, sio Muislamu, sio Muislamu. Akafanya bahthi akapata watu wakubwa 100. Akaandika kitabu chake Al-Udhamau 100, yani watu wakubwa walioweka historia katika ulimwengu 100. Huyu bwana asema hivi: laqad ikhtartu Muhammadan fi awwal alqaima, hakika nimemchagua Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye ndiye wa kwanza katika hawa 100. Asema najua wala budda an yandahisha bihi alkathirun, wengi watababaika na wengi watajiuliza kwa nini nimemchagua Muhammad awe ndiye wa kwanza. Falahum haqqun fi dhalik, wanao haki katika hilo, waache walifanye, waseme, wababaike, lakini kwa insaf ya bahthi ambayo kwamba nimeifanya mimi, nimeona Hakuna wa kushika namba moja isipokuwa ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fakhtartuhu, nikamchagua yeye kuwa ndiye namba moja katika watumia wakubwa katika ulimwengu walioweka historia. Akasema maneno haya, wallahi laqad najaha najhan mutlaqan, amefaulu huu Muhammad kufaulu, hakuna kipingamizi aina yoyote kwa kufaulu kwake huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hapa duniani na kesho akhera. Akaanza kuelezea maisha yake, dawa yake, muamala wake, iktisadi yake. Kwa muda mchache akaweza kufaulu na watu wengi kuingia katika Uislamu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa ajili hini nimemchagua yeye kwamba ndiye arraqamul awwal, yeye ndiye namba ya kwanza katika watumia waliofanya kazi kubwa, walioweka tarikhi katika ulimwengu hunu. Wa kwanza wao ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhaqu ma shahidat bihi al-a'da'u. Huyu si Muislamu, ndugu wa Kiislamu. Natija imefikia hini. Je, mimi na wewe tumemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumesoma sira yake, tumesoma shamaili zake, tumesoma muamala wake, tumesoma khuluqi zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeambiwa hapa na mashekhe kwamba kioo chetu kikubwa sisi ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utataka nini katika maisha yako wewe? Kitu gani utakihitaji katika maisha yako? Usiregee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wakati umeenda sana na kunao mengi sana ya kuelezewa kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaha yangu, tumsomeni Mtume, tusomeni sira ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madaris zetu, majumbani mwetu, kazini mwetu, njiani, asomeshwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aingizwe Bwana Mtume katika vifua vya Waislamu, ndio kufaulu kipekee. Leo ulimwengu twayumbishwa yumbishwa sana, ndugu wa Kiislamu, afkari nyingi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kuna afkari ambayo kwamba ni mbaya sana, Waislamu leo wanayumbishwa yumbishwa nazo. Lakini zamani ikiwa marejeo yetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi afkari kama hizi ambayo kwamba ni mbaya haziwezi kutudhuru sisi, maadamu kioo chetu ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallama majumbani mwetu na madarisi zetu, mabarobaro ambao kwamba wanainukia haya, aingizwe Mtume katika vifua vyao. Mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iingizwe katika vifua vyao, tutaweza kufaulu, tutaweza kufaulu. Moja katika wasail, njia chenye kupelekea kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hizi jalasati, hivi vikao ambao kwamba mashekhe wanatuwekea, vinakaririka sanawiyan, mwaka mzima vinakaririka vikao vya kukusudiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kusikiliza shamaili zake na kusikiliza sira yake, pia na kusifiwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na kupigiwa yeye matwari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote hizi ni katika wasail ambao kwamba ni zenye kupelekea kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wasaili kama hizi, vikao kama hivi, ndugu wa Kiislamu, nani amelazimishwa hapa? Tumeata mangapi ya raha sisi? Itosha usingizi tu. Mengi tumeacha. Kwa nini tumeacha? Kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na naam, Ndivyo itakanavyo, tuache zote kwa sababu ya Rasulullah, kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La badila la, Mtume hana badali. Wallahi ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha nashwana. Aina almuhibbuna alladhina alayhim badhlu an-nufusi ma'a an-nafaisi hana la yasma'una bidhikri Taha al-Mustafa illa bihi intaashu wa adhhaba rana. Wallahi, Alhabibu Umar hafidhahu Allah asema, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, ma dhukira alhabibu lada almuhib, hataji Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa mwenye kumpenda Mtume, illa wa adha waliha nashwana, isipokuwa mtu kama yule anabadilika, anakuwa ni mutahayir, ni mwenye kutoshea kwa sababu ya mahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tumeona wangapi na wangapi tunaposikia madahi za Mtume kwa sifa mzuri, kwa sauti mzuri, wengine wanaamka wanatoa mashairi, mwafikiria ni wao. Ma dhukira alhabibu lada almuhib illa wa adha waliha nashwana. Aina almuhibbuna alladhina alayhim badhlu nufusi ma'a nafaisi hana. Wako wapi wale ambao kwamba almuhibbun, wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wao kujitolea nafsi zao kama sisi tulivyofanya hapa kuanzia baada salati al-isha mpaka sahihi saa 8, tumeata mengi. Badhlu nufusi ma'a nafais, tumeata vitu vyenye thamani kwetu sisi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Vitu vyenye thamani si chochote si lolote, maadamu tuko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kusikia sira ya Bwana Mtume, tumekuja kumsifu Mtume, tumekuja kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yote haya nafsi zetu pamoja na vitu vyetu vya thamani vimekuwa ni vitu duni mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halul muhibbi kadha, hali ya mwenye kupenda namna hiyo. Haya ndio mahaba ya hakika ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Bwana Mtume. Hakadha kana ashabu Rasulillah, maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni namna hii. Mbele ya Bwana Mtume mahaba yao yalikuwa si chochote si lolote, vitu vingine. Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu yuko katika maradhul maut. Kaida mtu akiwa katika maradhul maut analia, anahuzunika, lakini mwangalie Sayyiduna Bilal maneno gani asema? Anasema wa taraba, anakariri maneno kama haya, anasikia uzuri, anasikia furaha, yuko katika firashul maut, anakufa, lakini maneno ambayo kwamba anayosema ni maneno ya furaha. Kwa nini? Asema ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahbah, nenda kukutana na kipenzi changu kesho, nafa nakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio halul muhibbin, hali ya wenye kupenda wako namna hivyo, na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu wa Kiislamu, hali kama hizi ziendelee, vikao kama hivi vihuishwe, vizidishwe, ndio wasaili ya kipekee ya kupelekea kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumfahamu Bwana Mtume, na ndio wasaili wa kipekee za kuleta amani katika nchi. Vikao kama hivi zamani vinapo watu kusanyika na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimwombe Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Kila mmoja katika sisi ana haja yake hapa, kila mmoja. Tumwambie Mwenyezi Mungu, khudh minna jumalan wala tutalibna bitafsili, ya Allah, kwa baraka ya kikao kama hiki cha mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiondoke hapa isipokuwa kila mmoja umemkidhia haja yake, na sote umetufutia madhambi yetu. Wagonjwa ambao kwamba wako hapa wamehudhuria, wengine wako mahospitalini, wengine wako majumbani, wengine wako njiani. Insha Allah, ya Allah, kwa baraka ya jalsa kama hii ni Alhabibu Almustafa sallallahu alaihi wasallama, Uwapatie shifaa ajil insha Allah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa aanahum alayhi, wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Al'afwa minkum.
Barakallahu fik. Kathara Allahu amthalakum.